Neno ambalo nimelipenda katika ile Injili linasema, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Kumbe mimi hilo neno limenigusa tunapokuwa mwisho wa mwaka. Nikaona kwa kweli leo tunapoadhimisha sadaka takatifu ya misa ni sadaka ya kumshukuru Mungu kwa fadhili zote ambazo tulizopokea kwake kwa mwaka huu wa 2022. Fadhili nyingi mno, na tuamini kabisa kwamba pasipo yeye hakuna chochote ambacho pasipo yeye hakufanyika chochote kilichofanyika. Pasipo yeye hakingeweza kufanyika chochote kilichofanyika. Ni yeye, ni yeye Mungu Mwenyezi, ni yeye Bwana wetu Yesu Kristo ambaye anasafiri pamoja nasi katika safari yote ya mwaka. Tujue kwamba pasipo yeye hakuna chochote ambacho kimefanyika kingefanyika. Pasipo yeye, ni yeye amesaidia ufanisi wa yote. Yani yote yafanyike, lakini pia yote yapate ufanisi. Kumbe ndugu zangu, hapa ndipo mahali ambapo tunapaswa kuingia kwa imani. Bila yeye hakuna chochote ambacho kilichofanyika mwaka huu kingefanyika. Hakuna, hakuna. Wewe unaweza kusema sasa, yani baba askofu hata kupumua, yani hata kupumua, yani unasema ni yeye, yani hata kuongea, yani hata kula, yani hata kutembea, yani hata kucheza, yani hata kuimba, yani hakuna chochote ambacho kimefanyika mwaka huu pasipo yeye. Ni yeye amewezesha yote. Yeye amewezesha yote. Ni lazima tuone hili katika msingi wa imani, katika msingi wa sala sisi wa Kristo, kwamba yeye Mwenyezi Mungu katika safari yote ya mwaka tangu tulipoanza 2022, katika ile dakika ya kwanza kabisa tulipoingia saa 6 usiku mwaka huu Januari, yote yaliyofanyika ni yeye, na hakuna lolote ambalo limefanyika pasipo yeye. Ni yeye amewezesha. Makofi na vigelegele kwake. Ni yeye amewezesha kila kitu. Yani kufungua macho. Nasema sasa kufungua macho kweli yeye amewezesha. Ndiyo, fungua macho, fungua macho, kuongea, kutembea, kusema, kula, kulala, kutukana hapana, hayo ni ya kwetu. Yeye amewezesha yote. Ni yeye amewezesha. Hakuna chochote kilichofanyika pasipo yeye, pasipo Mungu. Yeye ndiye ame accompany, kwanza amewezesha na akasindikiza kifanyike. Ni Mungu, hakuna lolote. Kama unasema yani baba askofu hata yani unasema hata kuongea, hata kusikiliza, hata kula, hata kusimama. Sasa nenda hospitali uone kuna watu ambao walikuwa kama sisi, yani wanaona, wananusa, wanakula, wanaongea, lakini sasa wako hapo kitandani hivyo kwa miaka. Sasa ni yeye amewezesha yote yakafanyika. Tusije tukafanane na wale watoto tulikuwa tunafundisha dini kwenye watoto wa shule. Sasa nikawaambia Mungu yuko kila mahali. Walikuwa na Mungu yuko kila mahali. Mungu ni roho tupu, ni nafsi tupu, yupo na yuko kila mahali. Kila mahali yupo. Hasa wale watoto walikuwa nawafundisha dini. Mmoja akaniambia, yani baba padi, yani nasema kwamba hata kule nyumbani kwangu yupo. Nikamwambia yupo.
Kweli ndiyo, hata kule nyumbani kwako yupo. Na kule kwenye gari la baba yangu yupo. Nikamwambia yupo. Na kwenye lile zizi la ng'ombe na mbuzi, yani Mungu yupo. Nikamwambia yupo. Na kule kwenye bustani nikamwambia yupo. Ananiambia mwongo, sisi hatuna bustani. Huo ni upumbavu wa watoto wadogo bwana. Eti kwa vile eti hawana bustani kule nyumbani, eti Mungu hayupo sana. Anataka sasa kuonyesha kwamba yani padri amekosea. Yani mwongo, mwongo, nimekukamata, nimekukamata sasa mwongo, sisi hatuna bustani. Sisi tuna gari tu na tuna nyumba na tuna ng'ombe tu. Kumbe yale niliyosema mwanzoni ni sawa, yani kwenye ng'ombe yupo, kwenye gari yupo, kwenye duka yupo, lakini sasa bustani eti hapo, yani ndio amenikamata kwamba yote ni Mungu. Sio hivyo. Yani hakuna chochote ambacho kimefanyika mwaka huu kwetu, iwe ni kwangu iwe ni kwako, ambacho kimefanyika bila yeye. Ni yeye ameruhusu, ni yeye amesindikiza ikafanyika. Na kwa sababu hiyo kweli ni siku ya shukurani kwa fadhili nyingi mno. Tunaposema fadhili maana yake nini? Fadhili ni msamiati mzito sana. Fadhili ni wema, ni huruma, ni baraka, ni upendeleo. Kwa fadhili nyingi mno, fadhili, ukarimu, fadhili nyingi mno ambazo tumejaliwa na yeye. Na hivi kwa kweli leo katika misa hii tunamwambia asante, asante kabisa kutoka ndani ya mioyo yetu, kutoka ndani ya mitima yetu. Asante kabisa Mungu, asante Yesu ambaye umetuwezesha kutembea na wewe tangu ile tarehe 1 na mpaka leo tunahitimisha. Ni wewe, kwa sababu tunaamini kwa dhati kabisa kwamba pasipo wewe hakuna lolote lililofanyika lingefanyika. Ni wewe, ni wewe tu uliye Mungu unayeishi sasa na hata milele. Makofi kwa Yesu.